Leo ni game ambayo inachezeka hapa ni Dzaleka Future na Madrid. Sio Madrid ya Ulaya kama jinsi nilivyosema kwamba ni Madrid ya hapa kwetu kambini. Asante sana, kila matokeo yote tutaendelea kuambia. Tunawapenda. Ground ya Dab, mahali ambapo timu ya Dzaleka Future na Madrid inapocheza. Na hapa niko na mchezaji niko na mshabiki, niko na 5G.
5G, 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 uko na 5G hapa.
5G.
5G.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wazaleka Future.
Dzaleka Future, eh?
Eh.
Okay, kulingana na jinsi unavyoona mchezo unaonaje?
Hapa kuna mchezo.
Hakuna mchezo.
Hapa ni kulambula mapema sana.
Kulambula mapema sana.
Hata tunaenda mu second half. Hakuna timu hapa.
Okay, kulingana na jinsi unavyoona wewe mtabuka na ushindi wa goli ngapi?
Hapa kwa sasa goli 2.
Goli mbili kwa ngapi?
Ku 0.
Kwa 0.
Eh.
Okay. Kwa niaba wale ambao wanatufuatilia, kwa sababu hapa tuko live na wanataka watambue ni nani ambaye anayeongea
Hizo ni mingi ni kinga mbili.
Tuwaingize goli
hapa. Ni unaitwa nani? 5G.
Naitwa 5G.
Lakini kuna baadhi ya watu wengi wanakutambua kwa jina.
Bichebe chebe chabanga chabanga ndio mwenye unaongea hapa.
Wewe ndio Bichebechebe. Huu hapa tunaongea na Bichebechebe.
Bichebe chebe.
Mshabiki wa timu gani?
Wazaleka Future.
Wa Dzaleka Future. Na unaambia mashabiki wa Dzaleka Future nini kwa sasa?
Kwa sasa hivi wategemee ushindi.
Ushindi.
Basi.
Na unajua atakayefunga goli la kwanza ni nani?
Ale bashaza bashaza basiga peperuna bashaza mbwashi.
Ugoli wote wa Dzaleka Future mwenye atabahatika kufunga na funga.
Banatoa huyu wanaacha peperuna.
Haiko mtu atafunga.
Mbwiraga
Mwabura bamugomboresha sibe tuwabwira.
Bwana, huyu ndiye shabiki wa Dzaleka Future.
wavakire mbe bayamiza
Anasema ya kwamba hapa ni lazima mchezo ambaye atakayevuka hapa na ushindi ni Dzaleka Future.
Bashobora ba shagiza babiri bashaze yeye na peperuna bashaze babiri.
Na yeye shabiki yuko na confidence ya kusema kwamba
Isiye mubini
Tena ya hatari.
hii sio mchezo ambao anacheza hapa, tayari walishachukua ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutaendelea kufuatilia kama kulingana na jinsi ulivyosema kwamba mtabuka na ushindi wa goli ngapi?
Mapema sana. Wa goli 2.
Goli mbili kwa ngapi?
0 ni hapa tuko kwa kiwanja.
Kwa bila. Kwa hiyo ikitokea kama jinsi unavyosema, baada tena ya mpira kuisha, tutaendelea tena tukutafuta ili tuzungumze, tuangalie kama ile ambayo unasema itakuwa ni kweli.
Okay, kama natoka na ushindi hapa mtanifanyia.
Ndio baba hindule ingize
Ah, wewe usihofu, tutakupa zawadi.
5G inasema kama mtanifanyia nini?
ingiza kwanza kilinga basi sawa sawa.
Tutakuzawadia. Mimi naona uko na hii. Ete, ni lazima tufurahi sie wote, ni lazima tufurahi kwa sababu ya nini?
Niko na chamanga chamanga.
Ya ushindi. Kwa hiyo asante sana, na hapa niko natafuta mapicha ambayo yenye
Batata kacholi sili papa. Ataka choli kala kama mbona? Katagezi kala kama tugende.
bwana, asante sana.
Merci sana, tuone kinachoendelea ndani ya kiwanja hapa.
Asante sana. Ndio. Bwana,
Bashibani ndio kiana bamushaza bashaza babiri.
Toka hapa.
Tuingize kwanza goli.
asante sana. Asante sana.
Aingira Innocent anashaza anakala muhi.
Nashukuru sana. Bwana, kama jinsi unavyoona hapa niko kwenye mashabiki.
Tuyita. Atuyita, tuyita. Kwerema.
Ikiwezekana niko kwenye mashabiki wa Future hapa eh?
Tusima tuyita, tuyimise bwana.
Unaitwa nani?
Atuyita, girerere.
Mavi ya Mfumo.
Atuyita.
Huyu anaitwa Mavi ya Mfumo.
Mavi ya mfumo.
Okay, kulingana na jinsi unavyoona
Hawa shaza kia ki
Eh bana, ibo jigemo bana.
game wewe, kama jinsi wewe unavyoona game,
Tugere to mgomo.
unaonaje?
Mi sina wasiwasi na game hii.
Atuyita girerere, kile mambo nini?
Muleke mtaka bagombola gombola.
Ushindi ni
Yona kolaga yingira jwale.
Hapana, hapana.
Ushindi ni nini?
Sasa kwanza
Akola kashaga bayingira jwale bamushaza kera.
Cash. Hapa tayari tumeshamaliza.
Bamushaza.
Atashwaga saa zote
Bashaza babiri aingiza bandi babiri.
Mtabuka na ushindi wa goli ngapi?
Yeye mama mgala. Ashage huyu kapeperuna.
iwe goli moja iwe mbili yote
Sawa.
Naona apige simu.
Sawa.
Nika kakachaza.
Atakayefunga goli la kwanza ni nani?
Naona apige simu.
Atoke.
Bado wote
Atoke. Tuimeteshe.
mimi
Atoke.
Lazima Madrid
Ki vraiment. Ndio ataimbagira hingu mwachoke.
bwana. Kwa hiyo huyu anaitwa
Wamta
Sawa sawa.
Mavi ya Mfumo, Mavi ya Mfumo, na huyu ni shabiki wa Dzaleka Future Damu.
Wewe goli.
Tunamfahamu, ni shabiki wa Dzaleka Future Damu, na anasema kwamba leo ni lazima kwenye hii ground ya Damu Dzaleka Future itabuka na ushindi wa ngapi?
Naanza kuraje.
Hata goli moja
Kuraje mbolo.
hata iwe moja mbili
Kuraje mbolo.
yote ile ni ushindi tu, lakini leo ni lazima
Ashage.
Kala
Dzaleka Future
Tuone kule
yingira yingira.
itabuka na ushindi. Kwa hiyo naona hapa hata Bichebechebe bado anatia mkono hapa sasa,
Kala yingira
Hapa kungali kitu hapa.
hapa kuna kitu ni lazima kionekane hiyo kitu.
Kungali kitu hapa.
Eh bwana, asante sana.
Na njoo kile kinaenda.
Na njoo kinaenda huko. Eh bwana, asante sana.
Njoo hiki. Au kioni?
Eh bwana, asante, asante.
Wapi? Au kioni?
Tupa mbele, mbele, mbele
Tunafuatilia mpira.
Au kioni?
sasa.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa tata sawa. Assist assist. Okay, chabu.
Piga Future.
Siku ya leo na ndio watu ambao mimi
Nampiga Future. Akatali asitike kipiki
Pale pale sasa.
Ye.
Goli 3-0.
Madrid ushaviona vile.
Eh bwana, huyu ni mshabiki Madrid.
wa Yanga
Anasema kwamba Dzaleka Future ipande ishuke. Leo atapigwa goli ngapi?
3-0.
3 kwa ngapi?
0.
Anasema goli 3-0. Kwa hiyo huyu ni mshabiki ambaye mwenyewe ana matumaini kwenye timu yake. Na unaambia nini mashabiki wenzako
Mashabiki wenzangu, tujipe moyo, siku ya leo kipigo tu. Yaani tuko nafunga kabisa.
Leo mnafunga kabisa. Na unasikia eske mwenye atafunga goli ya kwanza ni nani?
Atakayefunga goli ya kwanza mechi iko. Naona kabisa ni sisi Madrid.
Nani?
Atakayefunga, mchezaji atakayefunga, kwa sababu wewe umesema ya kwamba nyinyi mtafunga goli 3-0, eti eh? Sasa atakayefunga goli la kwanza ni nani? Sami Khedira.
Anaanza kupitishia maneno. Kwanza naona sasa vile hapa
Alikuwa niko na bodi
kibao. Mimi nazoea kumpiga Future kwa hii ground hapa. Nilimpiga goli 4-1. Unasikia? Ndio. Hivi kwa saa hii palmarès hayanipigaga na mie siampigaga. Maana hapa tuko ma palmarès sasa. Na ndio maana unakutana saa hii game iko mbamba.
Nguvu.
Ndio vile.
Challenge ambayo yenye nyinyi wawili kama mashabiki tayari mnaanza kuonesha kusema kwamba hamko serious na kulingana na game ya leo.
Tupo serious kwa sisi wote tunasema tunashinda.
Mnashinda.
Kwa sababu amesema 2-1, mimi nikasema 3-0. Kwa hiyo ushindi ni ule ule. Hawa ni wadogo zetu, kwa hiyo hawajawahi kuchukua kombe na hapa kambini hawana mashabiki. Mashabiki wote hapa kambini wa Dzaleka.
Ama kwa namba yale.
Wengine wote hao ni wabaguzi tu wanatubagua, lakini Dzaleka Future ndio inasimamia timu zote hapa kambini.
Hawezi akanipiga leo. Kwanza tunachezaga mamechi za mamechi d'entraînement na mpiga Future sana.
Ndio.
Mamechi d'entraînement kule na mpiga sana. Na kwa hivi kwa mamechi d'entraînement Maliki.
Mashabiki 10 mwikani. Kwenda kuchemsha kukutana kama anakuwa na mashabiki.
Tuko sare kwa sare.
Timu ya kwanza.
Asante. Okay, asante sana. Mimi naona kama vile hapa wanaingia kwenye half time. Kulingana na hiyo, najua kwamba hawa ni mashabiki wa timu hizi ambazo zilikuwa zinachezeka hapa. Kuna mashabiki wawili ambao ni wa Dzaleka Future na shabiki mmoja ambaye ni wa Madrid. Kwa hiyo tunasema kwamba tuangalie mpira, tuangalie kwa sababu mpira uko dakika 90. Tuangalie ni nani ambaye atakayeibuka na ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunasema kwamba remember this is Lameck TV, the voice that moves the world.
Okay. Nauliza hivi mtangazaji. Ukubwa wa timu ni nini? Future. Huyu
Wakarembere mshako na
Tufanye vitu ambavyo
Kalembelembe tunakusubiri.
Watu
Jumamosi tunakusubiri na wewe hivi.
Sana sana wenye tuambia tuwe live ni watu wenye
Jumamosi tunakusubiri na wewe Kalembelembe.
Tusi katika hali ya nani ili kwa niaba wale ambao tufuatilia wasikie umuhimu wa material zenu ambazo wewe niambie kuna
Mtangazaji, Nataka ondoka niwaambie wa ndugu zangu.
Usiogope muda huko.
Sikuogopi. Simuogope mtani. Huyu ni mtani wangu. Siwezi nikamuogopa Future. Kwa sababu gani? Kuanzia mwaka 2020 2021. Umuulize Future na kombe ngapi?
2021.
Kalembelembe ilikupigaje hivi majuzi juzi wewe?
Kama Future na kombe ngapi?
Majuzi juzi Ponela.
Kuanzia hapo hivyo. Kuanzia hapo.
Anasema kuanzia 2021 mpaka hivi kuna kombe ngapi? Muulize hivi, kwa hiyo kwa huu muda wote miaka 6 yeye ashachukua kombe za kutufikia, alafu mimi
Usiende.
Kwa niaba ya wale ambao wanatufuatilia,
Asiende, nitamjibia mimi. Nitamjibia.
Kiukweli sio muongo, kwa sasa mpira wetu Kalembelembe, ila ndugu zangu Kalembelembe nao tu wanazembea zembea tu kama wanayumba, hakuna timu pale. Yaani iko hivi, ukifuatilia vizuri Kalembelembe anapiga Dzaleka Future kuanzia tunachezea Mponela. Yaani ingine miaka yote walikuwa wanapiga kama ni vile akubali. Juu kila mara wanasema Mponela Mponela, mimi sielewi Mponela ndo nini? Mbona wewe usemi Dzaleka?
Yaani unamaanisha kwamba Kalembelembe haijawahi kuwapiga mwa Dzaleka Future hapa kambini.
Labda kwa mazoezi. Yeah. Subiri, mimi ndio nilikuwa nauliza. Ile ilikuwa ni nani federation ya banani, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ukumbuki wa nani? Wale wakati
Kwa sababu gani wasikie ndugu zangu hawa? Ndugu zangu wasikie. Future anakuwa anasema ndio baba wa kambi.
Problem yenu ni
Baba wa kambi. Ndio kwa nasikia
baba wa kambi ndio
Unasikia? Future anakuwa anajitapa ndio baba wa kambi. Kivipi? Anieleweshe nimwambie sasa kama mimi niko kwenye taifa.
Okay.
Mwenye taifa.
Nikisema hivi baba wa kambi, nafikiri katika hii kambi yetu tuna timu kubwa mbili. Kalembelembe na Dzaleka Future kwenye kambi kwa ujumla. Kwa hiyo kama mimi nasema hivi Dzaleka Future ni baba wa hapa, vikombe vyote vya huko nje alienda akakongoroza yeye akaleta hapa, ndio maana tukampa yeye ni baba. Okay, muulize kama huu mwenzangu Kalembelembe kikombe gani alitoaga nje hicho kipindi cha zamani akatuletea hapa. Kwa hiyo Dzaleka Future ndio mwenye hii kambi, kila mtu anajua kwa mwabiu hii kukupatikana mashabiki ba Kalembelembe ni roto mubaya. Pengine banaweza, kuna mtu mwingine anaweza kuchukia pasipo sababu, ushindi wako hawapendi. Ndio watu wa Kalembelembe wakajibagua, ila si wote tulikuwa wamoja, wote walikuwa kufuture. Sio hivyo, wote tulikuwa wamoja.
Hata ni mchezo.
Wakaleta kila makabila eti Babembe na Bafulero ndio wakaleta ubaguzi, lakini si wote tuko pamoja, si wote ni Dzaleka Future.
Alisema hivi. Aliongea hivi Kalembelembe na Future ilikuwa yote ilikuwa pamoja.
Ndio, yeah.
Haijawahi.
Kalembelembe na Dzaleka Future nilianza ni nini? Yes, ni mimi ndo nilianza. Tulikuwa tuko pamoja.
Ah!
Marefiki tusikiane.
AC Milan, nakuonyesha mfano. AC Milan na Inter Milan ni timu mbili tofauti.
Bwana, asante sana, asante sana. Hapa tuko kwenye
Kusema kama iko baba wa
Itaweza kuwezekana pale mimi napata message kusema kwamba inaweza kuwezekana kule hapa inaweza kuwezekana pata message, kwa nini mtangazaji uko nafasi moja tu? Kwa hiyo kwa nini usitembee kwenye mashabiki wengine?
Sisi tunamalize.
Ni comment zenu na wenyewe pia kupatia comment zao.
Ndio nilikuwa chungo la
Sana najua kwamba wewe ni mshabiki wa
Pendeza huku sikii.
Siwezi.
Wa.
Dzaleka Future.
Unaua.